Baadhi ya walimu kutoka Samburu walioajiriwa Marsabit wameshiriki maandamano ya amani katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, wakiiomba serikali iwahamishe kutoka kaunti ya Marsabit kwa misingi ya ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo. Haya yamejiri juma moja tu baada ya mwenzao aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wahalifu katika kaunti hiyo kuzikwa katika makaburi ya kanisa Katoliki mjini Maralal. Baadhi ya walimu ambao wako likizoni wanasema kamwe hawatarudi kazini katika kaunti ya Marsabit iwapo serikali haitawahakikishia usalama wao.
Sisi tumejitolea kama walimu kufanya kazi mahali popote ambayo tumetumwa, lakini tuko na shida tukiwa Marsabit, na shida yetu ni insecurity. Hakuna vile tunaweza fanya kazi ikiwa hatuna usalama wa kutosha. Kama vile mnavyojua, kawaida kazi ya ualimu ni kazi ya kudeliver, na ukiwa na shida kwa akili ama ukiwa na stress ya insecurity, hata ukiwa kwa hiyo shule you are delivering nothing. So we need to work, but we need to work in a safer environment.
As teachers from Samburu, we have said if our issue is not addressed on, we have given our all the security apparatus and all the people until Friday. If our issues has not been tackled, we are not going to Marsabit County until then when our security is being guaranteed. That is the only time we shall set our foot there.
Ukiangalia tuko youth, watu ambao hawajafikisha miaka 30, lakini wakati tunaangalia mahali ambapo tunafanya kazi na mmoja wetu anaweza uawa kwa kifo cha kinyama, hiyo inatupa uchungu sana, na tungependa kulilia TSC na pia kulilia serikali yetu kuu iweze kuangalia walimu na kuwatoa pale Marsabit County na kutupeleka county ambayo at least tunaweza kuwa na iko safe.